Mtazamaji wa sokatrend, karibu tena kwenye tuzungumze michezo ya sokatrend. Mbele yako si mwingine ni shabiki na mwanachama wa Simba, Rogers Simba. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu kujua yapi yamejiri kwenye michezo. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, kama kawaida tunashukuru Mwenyezi Mungu kumekucha. Hali ya hewa kama unaiona kidogo ya kimvua mvua, mambo yanaenda, mambo mazuri zaidi.
Baada ya vuta ni kuvuta ya muda mrefu, hatimaye klabu ya Young Africans wamemalizana na aliyekuwa mchezaji wao Feisal Salum, na Feisal Salum leo hii amemwaga wino kwenye klabu ya Azam FC. Maoni yako ni yapi kuhusu Feisal Salum?
Kwanza nasema congratulations kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni rais mpenda michezo, ni rais ambaye anajua michezo, ni rais ambaye katika historia yake inaonyesha katika enzi zake za nyuma alikuwa kwenye mambo ya netball ya yupo, kwenye mambo ya basket yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hekima, ni mtu ambaye ana busara. Mama kafanya jambo moja jema sana, hakuna mtu ambaye aitajilia. Kwenye speech yake ya juzi baada ya kualika Young Africans Ikulu, mwishoni ile kauli aliyoongea, Tanzania ilifurahi sana, Tanzania ililipuka sana mitaani, kila kona, kila mtu alisema kweli mama pale pale kaongea. Kwa nini kaongea vile? Feisal ni kijana mdogo, Feisal ni kijana ambaye anahitaji kutafuta maisha yake kupitia mpira. Sasa Young Africans ni timu kubwa, ni klabu kubwa, ni brand kubwa, ni timu ambayo inajulikana, taasisi kubwa. Hamwezi mkawa mnashindana na mtu ambaye ni mdogo kwenu nyie, mnakuwa mnasumbuana. Kijana anataka kuvunja mkataba, nyie mnamzuia zuia. Kwa hiyo mama kuliingilia ile kati juzi, watu wengi wamefurahi na tumeona, na mimi na imani familia ya Feisal, mamake mzazi, baba yake, ndugu zake, watu wa karibu wa Feisal wengi watakuwa wamefurahi. Leo hii kijana kaingia Azam FC. Ni malengo yake, ni plani zake mwenyewe, anataka kutoka pale aende sehemu nyingine. Mimi nasema wale watu wote walikuwa wanasema nini kiwango chake kitakufa, sio na nini, hakiwezi kufa. Feisal kwanza ni tunashukuru mama leo yuko Azam wapata mtu sahihi.
Baada ya mama kusema kutoa ile kauli, watu wengi walijua kwamba Feisal Salum atasaini Simba, lakini ameenda Azam. Unadhani Simba alifeli wapi kumchukua Feisal Salum?
Unajua mimi nikuulize kitu kimoja, hizi timu zina mbinu nyingi, hizi timu zina plani nyingi sana, hizi timu zina ujanja mwingi sana. Tungesema aje Simba Sports ingekuwa maneno yangekuwa yako mengi sana. Balesa ni wekundu wa Msimbazi, kadi yake ni namba 10, kila mtu anaijua. Wewe piga plani miaka nyuma nyuma, nakwambia nyuma hiyo. Mwisho Alfani Ngasa alitoka Young Africans akaenda Azam, alikaa miezi mitatu akaenda Simba. Kwa hiyo huyu ni mtoto wetu, ni mwanetu, ni kijana wetu, na mwenyewe ni mshabiki wa Simba Sports, Feisal. Kwa hiyo mambo yote ulimwengu wa Simba watu wajue, wapenzi wa Simba na wachama wa Simba pale kama vile ni njia tu pale, kachukua miezi mitatu kawe ya kuzuga, lakini klabu mambo yote ya Simba Sports. Na msimu ujao Feisal anavaa uzi wa Simba Sports. Kama watu waamini watakuja kuja kuona ile kama ni njia, sababu tutaka tuiondoe hii, kuondoa maneno mengi, tutaki ugomvi mwingi. Kwa pitia huku mtoto wetu, baadaye njoo kwenye klabu yako ambayo wewe unaipenda. Feisal ni mshabiki wa Simba, mamake mzazi ni mshabiki wa Simba, babake pia ni mshabiki wa Simba. Ina maana kiujumla familia nzima wote ni wana Simba. Kwa hiyo ni mtoto wetu, ni kijana wetu, kapitia njia kama ya kwenda Azam, lakini ni kikubwa ni aina Simba Sports.
Watu wanasema kwamba asije akasema tena kwamba mkataba umeandikwa Kiingereza.
Walimfanyia uni, walimchukulia poa Young Africans. Unajua hizi timu mbili bora hata Simba. Simba kwenye masuala ya mkataba au mtu kama anataka kuondoka, Simba mtu anamnusu. Yanga wanataka kazi kumkomoa. Yaani kumfanyia uni, kumkomoa yule mtoto acheze mpira, mpira wake ushuke, apotee. Sasa siku zote wanasema mkataba wake wa Kiingereza kuna sasa hivi Feisal yuko nyuma mtu, kuna mtu juu sasa hivi ana meneja yake ndio huyo ambaye sasa hivi anamsimamia kila kitu. Kwa hiyo kwenda pale Azam pale kuna vitu utali washakubaliana na Azam. Kwa muda mchache atakwenda Simba Sports. Hamna shida mkataba, ni uhuni tu wa engineer, ni uhuni tu wa klabu ya Yanga, viongozi wa Yanga. Lengo na madhumuni ni kumkomoa na kumwosha yule mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu akipanga lake kapanga lake. Mwenye mkuu wa nchi kashaongea, mambo ni mazuri na pale. Mimi nakwambia hivi, nawaambieni wapenzi wa Simba na Mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba na watu wote wadau wa Simba, mkataba wa Feisal safari ni mzuri, hauna shida. Azam hawana uhuni. Azam ni watu wa dini, ni watu ambao kwanza Mungu, viongozi wa Azam wanaogopa sana Mwenyezi Mungu, ni watu wa dini. Kwa pale pale kawe ni njia tu, baadaye anakuja Simba Sports.
Dau waliofanya biashara Azam FC na Young Africans wameweka kuwa siri, huoni kwamba inaweza kuwa shida baadaye?
Hakuna siri, hakuna siri. Katoa 100 mtoto tayari, bado wadai 80. Wamekubaliana 80 next week 80 inamaliziwa ili mambo yote yaishe. Kwa 100 tayari Yanga tayari washapewa 100 hela yao ambayo kijana wanamdao. Utakishatoa 100 bado hela kadhaa amedai nao. Kwa hiyo hakuna siri. Hakuna kusema kuna siri fulani, kitu fulani, hamna siri yote. Watu wamekaa chini wamekubaliana, watu washalipana, wiki ijayo mzigo unamaliziwa, basi dogo anakuwa free na mambo yake. Hamna shida.
Kwa upande wako, baada ya kuona kwamba hili jambo limeisha, ulikuwa katika hali gani?
Kwanza nilifurahi sana wakati na kaa siku kuangalia speech ya mama, kumsikiza mama alivyoongea tu wana Yanga na kuombeni na mimi ombi langu madhana ile swala. Huyu ni Yanga ni taasisi kubwa, huyu ni kijana mdogo. Nilifurahi sana siku ile. Nilikuwa kuna sehemu nimekaa nikafurahi sana kasema mama katika siku ambayo kanifurahisha toka achukue nchi ya jana. Sababu katenda haki, katenda haki ya kweli, na kaiona kijana mdogo ana miaka 25, wanataka tu muda wake upotee, yake nini kipaji chake kipotee. Unajua siku zote hawa viongozi kuna baadhi wanakuwa na roho mbaya. Kama engineer ana roho mbaya sana. Ni mtoto wa kwako, ni mtoto wa nyumbani kwako, ni kijana wako mwenyewe. Wewe unakuja kuja kumletea fitina, kumletea nili majungu, kumletea maneno ya kashfa unampa, sometimes unamjibu mtoto vibaya. Yule kama vile mwanao tu. Wewe pia si engineer, una watoto nyumbani, umwazaa. Kwa hiyo ukimchukua kama pale mtu wako, mchukue kama ni mwanao. Lakini wewe ni jeuri. Unajua siku zote Wasomali ni watu ambao wa jeuri sana. Engineer ni Msomali. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kitu cha kama vile jealous na chuki. Mimi nasema hivi, angalie hizi timu za Simba na Yanga, mchezaji anataka kuondoka kwenye klabu yako, engineer mnusu, acha longolongo, acha mpaka mama nchi aingilie. Mama ana mambo mengi sana ya kujenga nchi. Mama ana mawazo mengi sana. Magomvi yenu ya ovyo ovyo, mwe yeye klabu huko nyuma mnamalizana. Mimi kwangu mimi siku ni furaha kusikia mama kuamua ili swala.
Unadhani injinia anafeli wapi kuingiza masuala ya binafsi ya kwake na Feisal kwenye malengo ya taasisi?
Sio mtu wa mpira. Sio mtu wa mpira. Engineer sio mtu wa mpira. Hajacheza mpira, hajui mpira ukoje, sio mtu wa mpira. Mtoto wa mpira hawezi gombana na mchezaji ambaye unajua huyu ni maisha yake. So mtu ambaye anajua football ni nini hawezi kugombana na kijana kama yule. Engineer sio mtu wa mpira. Amekaa pale kwa matokeo tu ya viongozi wa Yanga, na kuna watu baadhi wameweka pale kwa maslahi yao. Mtoto wa mpira afika kama vile. Angalia wakina Lage wakati wanaongoza Simba Sports, tumeona angalia wakina Mangungu sasa hivi, wakina Try Again. Mtu ambaye unaona huyu wala mkataba wake anavunja mkataba wake, tunakaa mezani, tunamaliza naye anatoka kwa amani. Kwa hiyo siku zote hizi klabu mkiwagea watu sio watu wa mpira ndio wanakuja kuja kutolea sisi soka letu. Kwa hiyo engineer sio mtu wa mpira. Ndio maana alijenga majungu, alijenga fitina, alijenga chuki kwa yule mtoto. Hii sababu amkomoe, hii malengo yake mtoto yasitimie. Mimi nasema katika dunia sasa hivi wewe unaweza ukoma mabaya, ukomba kitu kibaya, mwenzako asifanikiwe, lakini Mwenyezi Mungu naye yuko nyuma. Kwa hiyo nasemaje hivi, siku nyingine yakitokea mambo kama Mayele au Bangala au Sure Boy au nani akataka kuondoka kwenye klabu yako, engineer mruhusu kwa amani aondoke. Watu mipira ndo maisha yao, kwa sababu wewe umekuwa na GSM, kampuni ya GSM inakulipa, kuna mambo mengi mnafanya. Hata mwenzako hana elimu, hana nini, anategemea mpira alishe familia yake. Wewe unakuja kuja kumletea longolongo, haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi siku nyingine viongozi wa klabu zetu za Simba, Yanga, Azam, Mtibwa wapi, tuchague watu wa mpira ndio wakae pale. Watu kama hawa sio watu wa mpira, wanaweza kuja kuvuruga vijana wa watu. Wewe mpaka mama mzazi wa Feisal anaongea kwa uchungu, anaumia. Wewe ulioni hilo? Kwa hiyo yaani unioni mama yake mzazi aliyemzaa yule mtoto anaongea kwa uchungu. Wewe bado unaona ni sawa. Mpaka aongee mkuu wa nchi, wewe ndo utekeleze. Haiwezekani. Watu wa mpira, watu wa mpira wanakuja kukaribia soka letu hapa Tanzania.
Wanasema baada ya Feisal Salum anayefuata ni Fiston Kalala Mayele. Unamwona Fiston Mayele kwenda Azam?
Mayele mkataba wake umekwisha. Mayele anataka dau kubwa, akamwambia Young Africans. Mayele wale wenzetu wa kigeni hawataki longolongo. Kawaambia tukae mezani tumalizane. Hamwezi, mimi niko huru sasa hivi. Kwa hiyo timu yote inaweza akaenda Azam, akaenda Simba, akaenda kokote kule. Kwa hiyo mimi mpaka dakika hii na kwa habari ambazo mimi ninazo nataka niwapenye zetu kwa za chini chini. Mayele ana saini Azam FC. Na tayari aishaka na uongozi wa Azam, ashaongea nao vikeke tu washakubaliana. Kwa hiyo asubuhi tu hii mechi ya kesho kutwa iishe, msimu wa ligi ufungwe. Kama Yanga watadelay, bosi wa Azam anataka Mayele. Kwa nini? Azam wanataka kuja kuweka kikosi chao bora kiwe zaidi katika msimu ujao.
Unamwona wapi Faisal Salum?
Atakuwa balaa, atatisha sana, atakuwa moto wa kuotea mbali.
Lakini wananchi wanasema kwamba huko alipoenda kaenda kupotea.
Wapotea wao chuki na roho mbaya, wao ndio wapotea sababu wao lengo afanye kazi Azam yani afanye kazi Young Africans. Sasa yeye kaona Yanga haitaki, Yanga haipendi, akimya kwa hivi ngoja sasa waone balaa lake. Sasa ni mzuri. Hivi imagine mtu tu yuko bench lakini timu ya taifa anaitwa na yuko taifa anacheza, huyo mtu unamwonaje? Dua la kuku alimpati mweo yule anakwenda Azam FC na Azam atafanya kazi kubwa na Azam wapata mtu bora, mtu sahihi, ni mtu ambaye mwenye kiwango na mimi na imani Azam atasaidia sana Azam FC. Na ngoja aone kitu alichokifanya pale Faisal.
Tunamaliza hivyo na Rogers Simba. Hii ni Soka Trend na ulikuwa ukitizama Tuzungumze Michezo.